Akitupasha tu yanayoendelea huko nyanjani kuhusiana na mada yetu ya leo. Na muda tuko nao mchache tu kumalizia malizia, tukirudi hapa ndani ya studio. Mashirima alikuwa amepatiwa leo massage ya bure, amekandwa bure, lakini unajua Mashirima, hiyo ni kazi ambayo Eva anaifanya na watu wanalipa. Sasa sijui mmeelewana vipi?
Kweli. Elewana tu. Hatuwezi kukosana.
Hamtakosana. Haya, sasa nataka utueleze wewe kama mteja, kweli amekufanyia kitu ambacho ungependa mtu mwingine afanyiwe? Yaani unaweza kurecommend mtu mwingine aweze kufanyiwa huduma hii?
Kabisa. Kwanza kwa wale ambao wana haya ya kufanyiwa masaji ile ya kuvua nguo zote ya mafuta, Eva anafanya kazi nzuri kwa kweli. Maana mimi ni mtu wa mazoezi, mara 4 kwa wiki niko gym. Na wakati ambapo alikuwa ananikanda nilikuwa ninahisi zile sehemu ambazo misuli ni kama imeshikana, nilikuwa nahisi kuwa ninapata utulivu. Na ninashukuru Eva, asante sana.
Karibu, karibu.
Sasa Eva, kuna mtu hapa ameuliza akasema kufanya kazi kama hiyo pengine ni kitu ambacho kinagharimu pesa ngapi? Anasema huyu anafanya hiyo kazi lakini inakaa ni kazi ya wadosi. Sisi ambao hatujiwezi tunaweza kupata huduma hii?
Inawezekana kwa risari moja akijileta ni 3,000. Na nafikiri ukiangalia kulingana na pali hata tuko, hiyo ni price iko very, very fair.
Okay, sawa sawa. Hongera sana kwa kazi yako, manake kama tulivyoona na kusikia pale, wanasema kwamba watu wengi ambao wamepata ulemavu wanachukua fursa hiyo kwenda kuombaomba, lakini wewe kuanzia siku ambayo ulipojua kwamba umepoteza uwezo wa kuona, umejikakamua na hadi leo ni kazi ambayo unaifanya. Nije kwako Iris, kama wakili, ungewashauri vipi wale wasichana wadogo ambao wako huko nje wanataka kuwa mawakili kama wewe, lakini pengine changamoto za kimaumbile zinawapiga chenga?
Asante. Kwanza nitaanza na kuwashauri wazazi. Ukipata uko na mtoto ambaye ako na ulemavu, usimfiche. Mpeleke shuleni, mpeleke shuleni, mtoe, mpeleke shuleni, itamfaidi maishani. Wazazi wangu kama wangenificha, singekuwa hapa penye niko saa hizi. Lakini nawashukuru kwa sababu walinipeleka shule, wakanielimisha, wakanishika mkono. Kwa hivyo inaanzia nyumbani. Inaanzia nyumbani. Wazazi, kama uko na mtoto ambaye ako na ulemavu, usimfiche, mtoe, mpeleke shuleni. Alafu kwa wale ambao wanataka kukua kama mimi, inawezekana. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwa hii dunia. Ni wewe mwenyewe kujitahidi. Jitie mhanga, jipeleke, jitolee. Kama utapata hata kama ni mfadhili ama mzazi wako ako na uwezo wa kukupeleka shule, enda shule usome. Na kama unataka kuwa wakili ama any other profession, it is so possible. Yeah.
Haya, Jane, na wewe upande wako umetuambia kwamba nimekuuliza kama una familia ukasema hapana, lakini ni kwa kuchagua wewe mwenyewe. Wale watu ambao unawahudumia katika kazi yako, unasema wengine wanakuja na hata kesi za nyumbani. Umepata watu wenye ulemavu ambao pengine wanakabiliwa na hali kama hizi, na huwa unakuta tatizo haswa ni nini, na huwa mnajaribu kutatua mambo kama hayo kivipi?
Naomba urudie tena tatizo kwa jamii.
Matatizo ya kinyumbani. Maanake umetueleza kwamba wewe sana sana una deal na wananchi. Yaani unahudumia zaidi wananchi, na mwananchi akija kwako atakuja akuambie lolote tu lile ambalo linamsibu. Wale ambao pengine wamepata faraja kwako wewe, wanaona aha, pale pana mwenzangu ambaye ana ulemavu kama mimi, nikimweleza mambo kama haya atanichukulia. Kuna watu ambao wamekuja pengine wakafungua roho zao kuhusiana na mahusiano na nyumba zao, na pengine unaona changamoto haswa huwa inakuwa vipi kwa watu kama hao?
Sasa Mwana Hamisi, kusema ukweli, changamoto ambayo inatuathiri sana watu wana ulemavu, kusema ukweli, ukweli tu usemwe, ikikuja maswala haya familia, jamii kuwa na uhusiano wa kimapenzi hivi, wanawake ndio huathiriwa kwa kweli.
Mapenzi.
Kwa hivyo kuna wale wanawake ambao najua wana confide in me, wananiambia changamoto zao. Kwa kweli, kulingana na society venye inatu perceive, wanaume ambao wana ulemavu wao hawana changamoto nyingi kama wanawake. Kwa vile mwanaume pale nje, unajua society inasema as long as mwanaume anaweza ku provide for the family, hakuna lingine lolote ambacho watu wanaangalia. Lakini ikikuja ukizingatia wanawake ambao wana ulemavu, society imeperceive mwanamke ambaye ana ulemavu hawezi ku Huwezi kuwa a homemaker or something like that. Wakikuangalia wanaona huyu kwa kweli haezi beba mimba, haezi tongozwa, haezi kuoleka, haezi majukumu yale yanahusiana na boma.
Dharauliwa.
Sasa hiyo ndio changamoto ambayo inatu affect sana sana wanawake. Unakuta wengine wananiambia, oh, nimekuwa na mahusiano na mwanaume fulani, lakini ikikuja pale kumpresent kwa boma pale nyumbani, amepelekwa kwa wazazi, wazazi wanakukataa.
Wazazi wa mume sasa.
Wanasema huyu wazazi wa mwanaume, kwa vile wakiona una ulemavu wako like huyu haezani na majukumu ya mwanamke, ya bibi.
Wewe ni laana.
Sasa unakuta changamoto inakuanga hapo, na ni ukweli tunakubali, lakini kuna wale ambao wana success stories ambao unakuta mwanaume ana ulemavu, mwanamke ana ulemavu, lakini familia yao imekukubali, but there are very few cases. Ukiangalia wanaume sasa, ndio nasema wanaume hawana challenge kama sisi, lakini tunakubali tu. Ukiwa na bahati yako pia pambana na hali yako, ukibahatika sawa.
Nasonga.
Unajua vitu zingine huwezi lazimisha Mwanahamisi, huwezi lazimisha.
Kabisa.
Lakini kitu mimi ningependa tu kushauri watu ni ukuwe tu na yani mwelekeo wako kimaisha, kuwa tu na hiyo positive attitude. Mimi nakwanga attitude yangu inakwanga yani ni ndefu kuniliko Mwanahamisi. Mimi naambia watu attitude yangu inakwanga it's taller than my height. Kwa hivyo
Hata mtu akikusikiliza tu, yani anakuangalia na anafurahi.
yes. Yes.
Unaona, anasikia raha tu.
Hivyo ndivyo maisha inataka Mwanahamisi, kwa vile ambavyo wakili alivyosema, familia yako ikikukubali from the family unit, wazazi wako wakikukubali, wakutoa pale nje, wakuhusisha na watu wengine, ukigrow up ukiwa in such an environment, it is very conducive for you. Utakuwa ukijikubali, unaona pia wazazi wangu wamenikubali, wananipeleka kila mahali, wakienda sherehe, wakienda functions, wanaenda na wewe. Kwa hivyo mimi penye nimefika kimaisha, mimi nasemanga tu acceptance, pia wewe kujikubali, hali yako ulivyojikubali, you're perfect the way you are, na hakuna kitu huwezi fanya.
Yeah.
Kwa hivyo tuanzie pale kwa familia, jamii kukubali ulivyo na ikuzingatie, ikuelimisha, hakuna kitu huwezi jifanyia maisha. And then your attitude, make sure you have a very positive attitude. Hakuna kitu huwezani nayo hii maisha. Yes.
Iris, unasema kwamba unatetea haki za walemavu. Pengine ni kitu gani ambacho ukikaa na wao unawahamasisha sana? Na pia tukianza ulikuwa umesema kwamba kuna wengine hawajui kwamba wanaweza kupata sijui ni kadi gani hiyo ama ni document gani hiyo wanaweza kupata, ni ipi na inawasaidia vipi, na pengine uwaeleze wale walemavu ambao wanatutizama kwa sasa umuhimu wa wao kuja pamoja na kushirikiana na wenzao. Maanake tunakuta kama tulivyoanza kusema walemavu wengi wanakuwa na ile hasira Lakini kama nyinyi ambao mmejitokeza, tukizungumza na nyinyi tunaona ni tofauti kabisa.
Kabisa.
So waeleze pengine umuhimu wa kuja pamoja na kufata wenzao pale walipo, na watu wanapatikana wapi? Maanake kuna mwingine yuko lakini hajui atapata wenzake wapi.
Hajui ataanzia wapi. Haya, asante. Kama nilivyosema, natetea haki za walemavu. Kama sasa hivi nina kikundi cha watu 50 ambao nawashirikisha pamoja, tunaongea, tunazungumza. So kuna hii kadi inaitwa kadi ya National Council of Persons with Disabilities. Hii kadi inapeanwa pale, ofisi zao ziko pale Westlands, lakini kuna sub offices in counties. So hiyo kadi inakuwezesha kupata huduma za serikali. Kama sasa venye nilisema hapa Women Enterprise Fund, ukitaka kupata huo mkopo na mmeshirikiana kama kikundi, ni rahisi sana kupata mkopo huo kama watu walemavu. Especially wakiona nyinyi watu walemavu, itakuwa rahisi sana kupata kadi kama hiyo.
Hapa Nairobi na pengine nje ya Nairobi, kadi kama hiyo inapatikana wapi?
Ndio nimesema kuna sub offices za hiyo National Council of Persons with Disabilities.
Okay, ni hiyo ofisi.
Yes, yes.
Sasa mtu enda akatafute ili
Unatafuta hapo, lakini kuna procedure ya kufuata ili uweze kupata hiyo kadi. Kwanza utaanza na medical assessment. Medical assessment inafanyika kwa hospitali za serikali. So unaenda unafanyiwa assessment, utapatiwa tarehe yenye utakuja, watakufanyia assessment waone kweli kama wewe ni mtu wa uko na ulemavu.
thibitisha.
And then secondly, kuna hiyo utahitaji kadi ya KRA. Kuna hiyo assessment ya KRA pia watafanya assessment yao, kwa sababu pia kuna wakati kama umeajiriwa utahitaji kupata tax exemption. Hiyo ni
Manake kuna watu walikuwa wengine wanatumia kuna hili swala kabla uendelee, kuna wengine wanatumia walemavu vibaya.
Unaona, mtu ana biashara yake anakwenda anaisajili kama mlemavu, anatumia kadi ya KRA ya yule mlemavu.
Bas.
Hali kama hizo umezipata pengine?
Ziko tena mingi sana kwa sababu watu wengi wanasema tuseme wanaona kama disability is sweet. Kwa sababu kuna hizo exemptions ambazo unapata. Unaona sasa kama umekuwa employed, you are exempted up to 150,000 tax exemption. Sasa unaona ukiwa na hiyo kadi ya disability ni rahisi sana ku apply for that tax exemption. Yeah, vitu kama hiyo.
Tuendelee, tulikuwa tunaendelea na taratibu ya kupata hiyo kadi.
Ya kupata hiyo kadi, haya ukisha ya kufanyiwa assessment.
Baada ya kwenda hospitali.
So kuna vitu ambazo hiyo assessment ikitoka huwa inakuja hapa Afya Center, lakini sasa kwa sasa National Council inataka kuifanya ikuwe devolved such that inafanyika kwa counties, sababu ameona ikikuja hapa Afya Center ina take Afya House, sorry, ina take a long time for it to come out.
Afya House.
So hiyo assessment ikishatoka, sasa tuseme umeshapata assessment yako, utahitaji your national ID card. Ukishapata your national ID card, unaweka pia KRA PIN certificate yako unaiweka hapo. And then ukishapata KRA PIN certificate yako, kama uko employed, utahitaji letter of like an introductory letter from your employer kusema kweli uko na disability. And then ukisha sijui kama kuna kitu kingine nasahau, but lakini
Sasa hiyo ni ya wale ambao wameajiriwa, maanake kuna wengine wamejiajiri wenyewe.
wamejiajiri, pia kuna za watu ambao wamejiajiri, pia kuna hizo exemptions zao ambazo wanaweza pata. Alafu sasa ukishaziweka zote pamoja unazipeleka Westlands. Pale Westlands ndio hiyo kadi ya disability itatolewa. Yeah.
Na ukishaipata kadi hiyo faida yake?
Faida yake sasa ndio kukiwa na anything ya government inakusaidia hata employment unaweza present hiyo card, mtu anaona kweli wewe ni mtu wa disability, sababu saa zingine ndio unaweza kuwa una apply for a job lakini haujaweka hiyo kadi ya disability. Sasa unajua mtu anaona tu wewe ni mtu wa kawaida, kwa sababu hakuna hapo mahali umeandika mimi ni mlemavu. Na unaona pengine anatafuta mtu ambaye ako na ulemavu wa amwajiri kazi. Unaona sasa ukiweka hiyo disability card yako hapo inakusaidia kujulikana kwamba wewe ni mlemavu.
Jane, nakuona unataka kuchangia kwa hili.
Kuchangia hapo nimsaidie wakili mwenzangu hapa. Wakili, hiyo kadi, umuhimu wa hiyo kadi umeuliza. Ukiwa na hiyo National Council for Persons with Disability card, unajua ina nambari yake, ni kama vile ambapo una kitambulisho chako. Kwa hivyo hiyo disability card pia ina nambari ambayo ndio kitambulisho chako ya disability. Sasa when it comes to maswala kama ya census, unajua serikali mara mingi tunafanya census. Tukiconduct census, as long as you have that disability card, inawezesha serikali pia kujua ni watu wangapi ambao wana ulemavu Kenya nzima. Sasa unakuta wale ambao wana ulemavu na wana hiyo kadi, inafanya kwamba unakuta unakuwa we miss out on a lot of them because ile kwamba hawana hiyo kadi. Hiyo inatusaidia sana. And then when it comes to kama kununua gari, ile serikali kweli imekupatia hiyo fursa ya kununua gari moja. Sasa ukiwa na hiyo kadi na ume exemptiwa tax, uko na hiyo KRA tax exemption certificate, inakusaidia ambapo ukitaka kununua gari, because wanakuconsider you need one at least a vehicle to carry you around, eh?
Certificate ya 5 years.
So for you to get that car we import, unakuwa ulipi ile duty, hiyo import duty hiyo haulipi.
Utalipa.
Kwa hivyo lazima for you to be able to access that opportunity you need to have that disability card and then you have that tax exemption certificate. So hiyo hapo serikali imekusaidisha, imekuwezesha wewe kama mtu ambaye ana ulemavu unaweza kuimport gari moja ambayo hiyo itakuwa inakusaidia kwa movement. So unakuta kuna zile opportunities mingi ziko pale nje. Bila hiyo disability card, without that number, huwezi pata hizo fursa.
Huwezi saidika.
Sasa hapa tumezungumzia mambo, lakini mimi nitasema ni kama ni mambo makubwa kwa wale ambao tumewaona hapa ambao wameangaziwa katika kaunti tofauti. Watu kama wale, kuna kama yule mama pale wa kupiga rangi viatu, anasema tunaomba serikali itutengezee mahali ambapo hatutalipa. Yani wale ndo wanainuka sasa kutoka chini. Watu kama wale pengine mungewashauri namna gani ili na wao pia waweze kutoka hatua ile wafike hatua nyingine? Kwako wakili, alafu tutakuja kwa Jane, alafu kisha tuje kwa Eva atueleze pia umuhimu wa kuweza kujitegemea.
Asante. Watu kama hao ningewahimiza wajitolee mahanga, waungane. Wanasema umoja ni nguvu. Washirikiane. Unaweza enda kwa chief.
Chief lazima awe ako na hiyo statistics ya watu ambao wako na disability. Washirikiane pamoja. Wakishakuja pamoja, waone ni kitu gani wanaweza fanya pamoja kama watu walemavu. Kama vile ambavyo nimeleta hawa watu pamoja na wahamasisha kuhusu haki zao. Tunasaidiana projects, tunaweza kufanya projects pamoja. Ikifika siku ya disability, kuna activities ambazo tutafanya pamoja kama watu walemavu. Mkiwa pamoja ni rahisi sana kushughulikiwa kuliko ukiwa wewe peke yako. Sababu hata tuseme for example kama mkopo unataka kwa benki, unaweza enda na utapata guarantors, watu ambao wataweza kukusaidia kupata mkopo ambao unahitaji, hata kama ni kuinua biashara yako ama kujiendeleza kimaisha. Ni bora wakuje pamoja washirikiane. Hiyo itakuwa rahisi sana kuinuka kimaisha.
Haya, Jane, na wewe pengine nani katika kauli za kumalizia malizia sasa?
Tukizungumzia about hiyo context, nimeona ya huyu mwanamke unasema ambaye anapiga rangi viatu.
Ni yeye na kuna wengi
Yes.
Kuna wengi.
kama yeye ambao bado wako chini na wanaona tu, yani zile kazi wanazofanya wengi wao ni kazi niifanye leo niweze kupata mkate wa kesho na unga wa leo.
Sasa tukizungumzia hiyo context ya mtu ambaye ana ulemavu kama yule, ningependa sana sana kwa sababu hizo processes zote wakili amesema ni ngumu. Tukianzia pale from, tukianza na very simple way of kujaribu kutatua hiyo shida, ningewahimiza probably watu kama hao, because kila mtu ako kwa county tofauti. Pale kuna county representatives. Tunajua kabisa pale ambapo watu wanafanya hizo kazi, zile revenues zinakolektiwa pale ni za county. Kwa hivyo sisi wote at the end of the day sisi ni binadamu. Kutry kusolve hii issue kama hiyo, ningesisitiza tu watu ambao wana ulemavu wajaribu kutafuta au county representatives wao, wakianzia na MCA. Probably from there they will find a way vile ambavyo wanaweza zungumza na governor wa ile county, wajaribu kuwasaidia vile ambavyo wataweza kufanya kazi yao, biashara yao ndogo ndogo bila kulipa hiyo revenue ya county. Kwa vile niko sure kama wanaweza fahamishwa kuhusu hizi kesi, wanaweza wasikiza. At the end of the day we are all human. And then from there pia ukikuja kwa administration pia wanaweza kuja kutembea kwa ofisi zetu tuone venye wanaweza kushirikiana na county, the county government and the national government, venye tunaweza saidiana ili kusaidia wale watu ambao wana shida kama hizo, biashara ndogo ndogo ambao ndio wanaanza kujikuza kwa kila county. Devolution inasaidia, so it's all about, I call upon our watu wana disability wajaribu pia ku reach out to this government representatives, because at the end of the day naamini kuna suluhu. Tukitafuta hiyo usaidizi watu watapata.
Asante. Eva, nije kwako. Wewe ni mama ambaye ulijitolea, ukasema mbali na ulemavu ambao umeupata, ukajitolea ukasema nimepata haya mafunzo, nimeanza hii biashara, sitaki kutegemea mtu na mimi nataka niwe naweza kujimudu. Unawaambia nini wale wenzako ambao pengine mtu alizaliwa yuko sawa tu akaja akapata ulemavu baadaye? Unampatia ushauri gani ambao utamsaidia pengine kujijua yeye mwenyewe, kujikubali na pia kuanza kitu ambacho kitakuwa kinampatia hadhi na heshima katika jamii? Manake ukiwa na kazi na hakika heshima pia inaongezeka.
Na ile kitu naweza waambia ni wajikubali kwanza na wajaribu kutafuta kitu yenye wanaweza fanya, ndio wasi wakitegemea watu. Sababu mtu mwenye ana tumaini ni mtu mwenye amekufa, lakini ukiwa hai unaweza. Sababu sasa kama tuseme kama hiyo ya county mlikuwa mnaongea, kama Nairobi County, au watu wa biashara wa county wanasema wana namna. Nafikiri Nairobi County watu wako na information mingi sana. Sababu kama mimi hizo revenue za county silipangi, sababu nishapata hiyo barua ya county kunipatia ruhusa ya
Kama hiyo biashara yako wewe huna ada ambazo unalipa kama wale wengine lazima.
Sina handa yenye nalipa, na sababu hiyo ni kufuatilia mikakati ya serikali. Kwanza unaanza na National Council, inakuandikia barua, na as long as uko na hiyo namba, hiyo kandi yake, wewe ni you are their member. So wanakuandikia barua, unapeleka kwa county offices na wana approve. So ukishapatiwa hiyo barua, hakuna mtu wa National County atakuja kukusumbua kwako. Akikuja unamtolea kile kibarua na anaachana na wewe.
So hakuna mtu atakusumbua. So kwa wenye wamepata ulemavu wakiwa wazima, ile kitu naweza waambia ni wajipe nguvu, wajikubali na watafute ile kitu inaweza wasaidia kwa maisha. Kupoteza kitu kiungo moja ya mwili si kumaanisha ni mwisho wa maisha yako. Ni kujikubali, kujiamini na kujitia nguvu.
Okay. Wakili, kabla ya kumaliza, kuna jamaa hapa anauliza, ukiwa na mtoto ambaye ana ulemavu wa cerebral palsy unawezaje kupata hiyo kadi? Hii kadi inapatiwa pia watoto ama ni watu wazima tu?
Ndio. Pia watoto wanapata, na actually mtoto akiwa na hiyo kadi pia ni rahisi sana kusomeshwa na serikali. Yeah. Kuna hizo, unaenda pale National Council, ukishapata hiyo kadi, kuna inaitwa education something hapo National Council wako nayo, unaenda una apply, mtoto anaweza someshwa, analipiwa school fees. Yeah. Kwa hivyo pia mtoto anaweza andikishwa kwa hiyo kadi.
Sawa sawa. Kauli ya mwisho tumalizie kabla kupata yaliyomo kwenye taarifa zetu za saa 7.
Okay. Kauli yangu ya mwisho ni kwa wajenzi wanaojenga nyumba. Wakijenga nyumba wazingatie pia watu ambao wako na ulemavu. Ukiangalia nyumba mingi hazina mahali ambapo mtu ako na wheelchair anaweza pita. Kwa hivyo kama ni lifts waweke lifts, kama ni hizo ramps waziweke, ili watu ambao wako na disability pia waweze kumiliki nyumba.
Sawa sawa. Kwako Madam Jane.
Kauli yangu ya mwisho ningetaka tu kuhimiza tu kila mtu out there, watu wa learn kuwa na empathy, because at the end of the day whether you have kama una ulemavu ambao unaonekana, kuna wale pia na ulemavu ambao huwezi ona. Mwanahamisi, unaweza kuwa hapo una shida zako tofauti zenye hatuzioni, lakini sisi watu ambao tuna hiyo physical disability ama visible, watu wanaona una shida nyingi sana, lakini tunafaa kujua kwamba watu wana shida zao tofauti tofauti. So everyone has some sort of disability yenye watu hawajui about. So at the end of the day tunawahimiza kila mtu pale nje, learn to have empathy na ku accommodate everyone in society regardless of how you are, because that's the only way sisi wote tuta move forward na watu waheshimiane na mtu apewe fursa yake afanye kile ambacho anaweza. Kwa hivyo empathy is what we need in society na kila kitu itakuwa tu sawa.
Asante sana. Eva, kauli ya mwisho.
Kauli ya mwisho, mi naomba wenye wanakaa kwa maofisi sana mnaumwa, msisahau tuko kuwaangalia. Tuko actually watu wengi sana wa Shiatsu in Nairobi, na wenye mko na vitu kama team building, tungeshukuru sana mkituweka kwa hizo mikakati yenu it's a value addition to whatever you're doing. Na hata tungependa kufanya kazi na ma companies wakiwa na ma events, vitu kama hizo.
Kuna mmoja hapa anauliza nambari yako ya simu utaipeana?
Ndio. 0722 439 839.
Rudia tena.
0722 439 839.
Sawa sawa, asanteni sana. Mimi nichukue fursa hii tu kusema asanteni sana kwa kuweza kuja kufanikisha mada yetu ya leo, na kama tulivyoona kweli tumethibitisha kwamba ulemavu sio kutojiweza, madhali tu utajikubali, ujiamini na ujitoe katika shughuli ambazo unazifanya katika jamii. Niwatakie tu kila laheri katika kazi zenu. Kitu muhimu ambacho pia mimi nimesoma mbali na mengine mengi ni kwamba wewe mzazi ambaye una mtoto mwenye ulemavu, hakikisha basi unapata hiyo kadi ambayo itakusaidia pakubwa, manake wengi wanalalama kwamba maisha ni magumu, hatuna karo za kusomesha watoto, kumbe pesa ziko serikalini, ni sisi tu hatujui. Kwa hivyo tuchukue nafasi zote ambazo zimetolewa na serikali kuhakikisha kwamba walemavu nao wanajihisi kama watu wengine. Jina langu mimi ni Mwanahamisi Hamadi, nitakomea hapo. Baadaye mwenzangu Mashirima Kapombe atakuja na shughuli nyingine hapa tofauti kabisa. Leo ananiambia anazungumza kuhusiana na Changamka Festival. Usiende mbali, muda usiokuwa mrefu nitakuletea pia yaliyomo, lakini kwa sasa kwa heri.